Watu wakikosana kidogo hapa na pale, kwa sababu tunajua watoto wa nyumba moja lazima wakosane kidogo. Tunaomba president wetu, kwa sababu huyu governor ni governor ambaye amejaribu kubalance hii county, kwa sababu hii county ni cosmopolitan county, na hata kwa nafasi za kuajiri watu amejaribu kubalance. Ile vita ilikuanga hii town now and then hatuioni, tuko na conducive environment ya kufanya kazi. Kwa hivyo sisi hatutaki vurugu, hatutaki vita kwa hii Isiolo yetu. Tunaomba president wetu ambaye ni Mheshimiwa Ruto aite our MCAs, the two groups wenye wako na issues, tafadhali muweze kumaliza haya maneno, alafu mkuje muungane pamoja, mtufanyie kazi ambayo tuliwatuma muweze kufanya.
MCAs wetu si wabaya, ni vile governor alisema, lakini kuna siasa external forces ambayo inatoka nje. Tunaomba MCAs waweze kurudi, wakae na governor, waweze kuzungumza ili kaunti yetu iweze kuenda mbele. Sovereignty belong to the people. MCAs mahali mko, wananchi wameweza kuzungumza. Kwa hivyo tunaomba mutoke kwa hiyo holiday ambayo muko, murudi muweze kufanyia watu wa Isiolo kazi.
Sema Kiambi ataenda nyumbani.
Sisi tuna support governor yetu na tunaomba muheshimu court order. Court order ikitoka lazima iheshimiwe kwa sababu hiyo ndo msingi ya demokrasia ya nchi.
Walilete fitina hapa Isiolo, na sisi hapa nataka hapa Isiolo fitina ambaye kugawanisha kura ya Ruto 100% sisi tuko naye. Wataki hiyo wate fitina ambaye wate binzani, hatutaki mambo yao, na wengi tunajua ni kina nani, ni wajirani yetu ndio walilete fitina kwa makansala yetu. Hiyo makansalas ambaye muliweko fitina ya upinzani, muende mahali ingine muache kwa kura ya Ruto tafadhali. Hiyo sisi tumekataa wananchi ya Isiolo. Sisi tuko na Guyo pamoja, tuko na gavana yetu ambaye wako na rais pamoja, ambaye anafanya rais gavana Guyo anafanya usiku na mchana kura ya Ruto bila anaweza patikana. Yeye ni chief campaign ya Ruto, gavana Guyo.
Tuna support serikali ya Gavana Guyo kwa sababu ya ile maendeleo tunaona hapa Isiolo County. Ya kwanza, mimi kama mkaaji wa Wabera Ward, mahali Mheshimiwa Kiambi ametoka, tumeona barabara zimewekwa lami, saa hii hatupitii kwa matope. For that reason, mimi nasema Guyo apewe time, muda yake afanyie wananchi wa Isiolo kazi. Asante. MCAs nawaambia warudi nyumbani, wakuje wasikizane na Gavana Guyo, ndio wafanyie wananchi wao wenye waliwachagua kazi, na wasikubali maneno ya outsiders. Wakuje wakae chini, kama kuna mahali wamekosana hapa na pale, wakuje wasikizane.
Tumeona maendeleo mingi, tumeona hata ile program ya watoto, ile ya uji program ambayo inaendelea. Maendeleo ni mingi na tunaomba sasa ile maneno iko hii town ambaye watu wako na propaganda, hakuna mahali Guyo anaenda, wale wako huko mbali wakuja waongeleshane na ndio waweze kutufanyia kazi yetu.
MCAs 17, tafadhali sana chunga hiyo ward yako. Watu ya ward yako tafadhali sana wanahitaji wewe uungane na gavana ufanyie hawa kazi, sio unaingia kichaka unapiga gavana vita, hiyo si mzuri kwako. Wananchi ile wamekuchagua wewe MCA, ward yako inataka wewe ufanya kazi, kwa kufanya kazi yako naye inashikana na gavana. Tafadhali sana Mheshimiwa gavana alisema mimi MCA yote wakirudi mimi napokea, kwa sababu bado mimi napenda hawa. Kwa hivyo rudi kwa gavana, urudi nyumbani, hakuna haja wana kichaka. Hakuna haja wana kichaka, kuja kwa ward yako. Watu wako wanakuhitaji, gavana anakuhitaji. Msamaha tumepatia nyinyi ile kitu kidogo kidogo imetendeka, imetendeka. Kile imetendeka, imetendeka, lakini rudini nyumbani. Ya bili nasema hapa Isiolo ni ya Mheshimiwa Ruto. Kura ya Ruto yote iko hapa. Mheshimiwa William Samoei Ruto kura yake yote iko hapa. Mheshimiwa Ruto, hii maneno isiende hata mahali moja. Gavana yetu sisi tunataka, amefanya miradi mingi, mwaka mbili peke yake ameshimba miradi 68 amefanya. Na hakuna gavana amefanya namna hiyo.
Kwa hivi sisi nasema wale wako nje, tafadhali kuja mshikane na gavana yenu, na raia yenu bado wanaopenda na gavana yenu bado napenda nyinyi, mshikane mkono, mkuje mfanyie miradi ile wananchi walichagulia nyinyi.
Hatukuwachagua mtorokee Nakuru ama mahali mlitorokea. Ndugu zangu, nirudini mtufanyie kazi, kwa sababu tunawajua si nyinyi wabaya. Iko shetani imewaingilia na hiyo shetani tunataka tuikemee. Kujeni hiyo Ijumaa, hiyo Friday mmesema mnarudi, kujeni ndugu zanguni, tunawapenda, mkuje tufanye kazi. Juu hatukuwachagua mkae vacation, pesa yetu isiwapeleke vacation. Rudini hiyo vacation tufanye hapa kwetu Isiolo. Na huyu kitu ya mwisho, huyu Governor Guyo ndio mtu wa kwanza kuona barabara ya Kawash Bulapesa ikipimwa. Juzi ilipimwa na inaanza kuwekwa lami, na tunamshukuru sana, na tunaomba waheshimiwa, tafadhali Friday mrudi, mkuje mtufanyie kazi.